Uchukuzi umelemazwa kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi baada ya mafuriko kuharibu daraja la Kijabe linalounganisha barabara za Gichiengo, Kijabe na Maaimahiu. Mafuriko hayo yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha jana usiku pia yaliharibu nyumba kadhaa. Kwingineko, kamishna wa kaunti ya Baringo Sangolo Kutwa amewashauri wakazi wanaoishi katika maeneo yaliyo kwenye hatari ya kukumbwa na mafuriko kama vile mlima Tugen kuhamia maeneo yaliyo salama.
Mvua kubwa iliyonyesha Jumamosi usiku imesababisha uharibifu mkubwa katika kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya daraja la Kijabe kusombwa na huduma za usafiri kulemazwa pakubwa.
Apart from hii daraja kubomoka, hii mvua imeleta madhara Kijabe. Hii ya kwenda this daraja ndio ina connect Kijabe Girls. Hata hatujui shule zinakuwa open next week. Na hata ile imewekwa hapa ni very temporary, ikikuja mvua ingine imeenda.
Wakati huo huo, wakazi wa kijiji cha Old Kijabe karibu na mpaka wa kaunti za Nakuru na Kiambu pia wamo katika hatari ya kuathiriwa na mafuriko.
Na kama kuna pesa ya emergency ambao serikali tunasikia wakisema, tunaomba hiyo pesa ikuje itengeneze hii barabara. Hii daraja si mara ya kwanza kuvunjika, imevunjika 10 years ago, kwa sababu maji yote ya kutoka juu huko Gichiengo huko juu yote inakujanga hapa.
Hii barabara daraja imetukatiza kwa sababu ndio inatutoa upande wa Maaimahiu, kwa sababu wakati Maaimahiu kumekuwa na msongamano wa magari kama siku ya leo, huwa tunatumia hii daraja na hii barabara inatufikisha upande wa Kimende.
Kwingineko, kamishna wa kaunti ya Baringo Sangolo Kutwa amewataka wakazi wanaoishi karibu na maeneo yanayokumbwa na mafuriko kama vile mlima Tugen kuhamia maeneo salama.
Haswa wale ambao wako katika maeneo ya Lake Baringo, maeneo ya Mogotio ambayo tumeshuhudia damu zinaanza kujaa, maeneo ya Tiaty East, maeneo ya Kwichatis, na pia wakati unavuka, wale ambao wanasafiri kwa magari tuweze kuchukua tahadhari wakati tunavuka barabara.
Areas of Kituro, Kabartonjo, Kipsaraman, and Kiptisogon. Communities living in these areas are urged to be more cautious and to look out for those disasters that could happen from there.
Na shughuli ya kutafuta miili ya Wakenya walioangamia kwenye mto wa Kwamusi eneo la Sultan Hamud siku ya Ijumaa imeingia siku ya tatu, huku katibu wa ugatuzi Teresia Mbaika akiwaonya Wakenya dhidi ya kujaribu kuvuka mito iliyofurika. Alisema serikali imetenga shilingi bilioni 4 kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko.
Which is going to medical supplies, which is also going to our roads. Many roads have been washed away, and also going to purchase for food and other basic needs.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.